Na mtazamaji, karibu tena na bado unaendelea kutazama. Hii ni The Morning Power Show na tuko hapa mpaka saa 4 kamili za asubuhi, na kwa muda huu ni muda wa Kigoda, na unafahamu kwamba kwenye Kigoda huwa tunakuwa na ugeni mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuzungumza, na kama Mariam pia alivyotangulia hapo awali akisema kuwa tutakuwa na mkuu wa mkoa hapa leo kwenye Kigoda chetu na tukizungumza kuelekea uzinduzi wa matokeo ya awali ya sensa ya watu na makazi ambayo imefanyika mwaka huu 2022, na tayari tupo na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ambaye tuko naye hapa, lakini pia ameambatana na kiongozi mwingine ambaye ni Mariam Kitembe ambaye huu ni mtakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, na kwa pamoja tutakwenda kulizungumza hilo, lakini tunakukumbusha pia kuwa unaweza kushirikiana nasi hapa kwa chochote ulichonacho kuhusu hili ambalo tunalizungumza, ukituandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi hapo kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako, lakini tembelea pia kwenye mitandao yetu ya kijamii huko. Na kwa hivi sasa tupo moja kwa moja pia kupitia Dodoma FM Radio. Tupo huku kwenye TV, lakini pia tupo moja kwa moja kupitia Dodoma FM Radio 98.4. Basi kumbuka unaweza kuendelea kusikiliza huko kwa wewe ambao unasikiliza, lakini kwa wewe ambao unatazama, basi tunakukaribisha kwenye Kigoda hivi sasa.
Vile vile tuko live kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Dodoma_TV na kwa kupitia nambari ya simu ya 0710666984 unaweza kutuandikia pia ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini vile vile kupitia 0742606093 unaweza pia kuandika ujumbe mfupi wa maandishi hapo ukiuliza chochote kuhusiana na kuelekea katika uzinduzi wa matokeo ya awali ya sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kuzinduliwa hapa hapa Dodoma tarehe 31 ya mwezi wa 10. Tuna siku kama 4 5 mbele hapo ili kuzinduliwa matokeo haya ya awali ambayo kimsingi kila mmoja anayasubiri kwa hamu kubwa. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, karibu sana kwanza kwenye studio za Dodoma TV kwa mara ya kwanza,
Asante. Asante, nashukuru.
na tunataka tukwambie hapa ni nyumbani, karibia tena wakati wowote ule unaojisikia kufika.
Asante sana. Asante sana.
Sawa tu. Juzi kati hapa ilikuwa ni tarehe 21 ulizungumza pia na waandishi wa habari kuelekea uzinduzi wa matokeo ya awali ya sensa ambao unafanyika Dodoma. Kwanza Dodoma kuwa sehemu ambayo yatatangazwa haya matokeo na uzinduzi utafanyika na Mheshimiwa Rais, Dodoma kuwa mwenyeji kitaifa, unajisikiaje hiyo?
Ndio atakuwa mgeni rasmi hapa.
Kwanza ni kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuridhia matokeo haya yaje tangazwa katika mkoa wa Dodoma. Tanzania ni kubwa na mikoa 26 bara na 5 Zanzibar, kwa ujumla 31. Walikuwa na haki ya kuchagua sehemu yote ya Tanzania kutangaza matokeo haya, lakini wakaona Dodoma ndio mahali sahihi pakuja kutolea takwimu ya Watanzania ambayo itatumika kwa miaka 10. Kwa mimi mwenyewe nasikia furaha, lakini nasikia fahari kwa mkoa wa Dodoma kupata heshima hiyo kubwa sana.
Tueleze sasa, tukiwa tunaelekea tarehe 31 ambayo tuna siku chache kutoka sasa, maandalizi yakoje mpaka sasa?
Maandalizi yanaendelea vizuri kwa maana ya kuwa tumepokea taarifa inayosema Mheshimiwa Rais ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Uthibitisho tumeshaupokea, lakini tumepokea uthibitisho wa wageni mbalimbali ambao watashiriki, mawaziri mbalimbali, viongozi wakuu wote wa nchi watakuwepo, akiweko Mheshimiwa Rais wa Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Lakini tumepokea pia kuwa viongozi wengine wa kitaifa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge, mihimili yote mitatu. Lakini tumepokea pia uthibitisho wa ushiriki wa waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepokea uthibitisho wa ushiriki wa mabalozi toka nchi mbalimbali. Tumepokea uthibitisho wa ushiriki wa wageni wa kimataifa. Tumepokea pia uthibitisho wa wananchi wenyewe wa Dodoma, tukiwemo na sisi wengine hapa, uthibitisho wa waandishi wa habari ambao ni nyie na wengine na wengine. Kwa hiyo makundi mbalimbali ya kila aina yatashiriki, watumishi watashiriki, wa sekta zote ya umma na binafsi, watashiriki wakulima, watashiriki wafanyabiashara, watashiriki machinga, wazee, vijana na kila kundi. Hayo ni kati ya maandalizi tumeendelea nayo ya kuthibitisha kuwa nani atashiriki kwenye eneo hilo. Lakini mambo mengine tunaendelea na maandalizi ni uwanja wenyewe. Eneo la uwanja tumeshaliona, ni uwanja wa Jamhuri ambao wengi mkoa wa Dodoma tunaufahamu, umekuwa ukitumika kwa matukio mbalimbali ya mkoa na ya kitaifa. Lakini pia tunaendelea sana maandalizi ya kufanya uwanja huo siku hiyo uwe na hadhi ya kutangaza matokeo yatakayotuambia Watanzania idadi yetu tuko wangapi.
Wangapi?
Sasa maandalizi yake, unajua hii takwimu inapatikana kila baada ya miaka 10. Si takwimu ukitaka leo unaenda kutengeneza nyingine, unafanya sensa nyingine, unafanya sensa nyingine. Sensa inafanyika kila baada ya miaka 10. Maana yake mpaka leo takwimu tunazotumia ni za miaka 10 iliyopita. Tunaendelea kufanya maoteo, maoteo, maoteo kila mwaka. Kwa inapotokea shughuli ambayo inafanyika kila baada ya miaka 10, lazima hadhi yake ifanane na maandalizi ya miaka 10 ya kuingoja hiyo taarifa.
10.
Na tukipokea taarifa hiyo pia itatumika tena miaka 10 ijayo. Kwa hiyo ni jambo la kipekee fulani, na sisi kupata bahati kama mkoa wa Dodoma lazima tulifanye lifanane na hadhi hiyo ambayo pia itakumbukwa kwa miaka 10. Tunafahamu mambo yanayofanyika kwa miaka mingi, mfano tu kombe la dunia kila baada ya miaka 4, lakini unaona maandalizi yake yanapokuwa makubwa sana.
Maandalizi yake yanakuwa makubwa sana.
Kwa sasa sisi miaka 10, kwa na sisi kwa kweli tunaendelea na maandalizi yanayoendana na hadhi hiyo ya kuwawakilisha Watanzania wengine kupokea takwimu za miaka 10. Ni furahi kuwa katika vitu vingi tunavyoendelea kuviandaa, maandalizi mengi yanaendelea kukamilika. Huenda sasa hivi tumeshafikia asilimia hata 80 ya maandalizi. Kwa hiyo bado vitu tu vile vya mwisho ambavyo hata huwezi kuvifanya mapema mpaka siku ya mwisho au siku moja kabla ya tukio. Lakini vitu vingine viko tayari.
Sawa, tutaendelea kuzungumza zaidi upande huo, lakini nimesikia namna ambavyo wageni mbalimbali wanavyotarajiwa kuwepo, Wakiwemo viongozi wa kiserikali, lakini mabalozi kutoka nchi mbalimbali.
Wamethibitisha wao wenyewe pia watakuwepo.
Ni tukio kubwa kimsingi. Matokeo ya awali ya sensa ya watu na makazi, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi anaweza kawa na maswali anajiuliza, haya ni ya majaribio? Kuna mengine yatafuata. Haya ni matokeo ya aina gani? Ni nini kusema kwamba matokeo ya awali ya sensa? Kwa mtaalamu sasa, mtakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Asante sana. Kama unavyojua matokeo ya tunaita matokeo ya mwanzo, sio matokeo ya awali kama unavyosema.
Matokeo ya mwanzo.
Matokeo ya mwanzo ni matokeo ya mwanzo. Ina maana matokeo ni yataonyesha tu idadi ya watu. Kama unavyojua kwenye sensa tumekusanya taarifa nyingi sana. Kulikuwa kuna maswali 100. Na katika maswali 100 lazima tutoe matokeo yake. Kwa hiyo tunaanza kwanza na matokeo ya idadi ya watu, tuko wangapi katika nchi nzima, katika mikoa tuko wangapi, na wanawake na wanaume, na pia umri wa sasa hivi. Lakini baada ya hapa tutatoa tena matokeo mengine, ndio maana yanaitwa matokeo ya mwanzo.
Hayo mengine yatakuwa yanahusu.
Hayo mengine yatakuwa yanahusu sasa zile taarifa ambazo tumezikusanya katika sensa. Tumekusanya taarifa za hali ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo lazima tutoe matokeo ambayo tunaonyesha kwamba idadi ya watu wenye ulemavu wako wangapi. Na pia tumekusanya taarifa ya shughuli za kiuchumi, hali ya ajira, tutoe matokeo yanayoonyesha kwamba hali ya ajira katika Tanzania iko kwa kiasi gani, walioajiriwa ni wangapi na ambao hawana ajira ni wangapi. Na pia tumekusanya taarifa za elimu, tutoe sasa watoto ambao wako katika wanasoma sasa hivi, waliomaliza, watu ambao wameshamaliza, na ni kiwango gani cha elimu wa Tanzania wamefikia kwa sasa.
Na hili zoezi kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza limefanyika kidijitali, na tunaona hata matokeo yake yanatangazwa kwa muda mfupi zaidi ukilinganisha na sensa zingine ambazo zimepita. Tupe picha kidogo katika ufanyaji sasa wa zoezi zima la sensa tangu ile Agosti 23 mpaka Septemba 5 pale mlipomaliza kwa kidijitali. Kulikuwa kuna urahisi gani ama imewarahisishia kiasi gani tangu mwanzo wa zoezi lakini mpaka kufanya maandalizi ya matokeo haya ya mwanzo ambayo yanatarajiwa kutangazwa tarehe 31?
Ni kweli hii taarifa tulizokusanya kidigitali zimesaidia sana.
Kwa sababu karani anapokusanya takwimu, yani taarifa zile zinaenda moja kwa moja kwenye seva ya ofisi. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuzichambua zile taarifa. Ni tofauti na sensa nyingine ambapo taarifa zilikuwa zinakusanywa kwenye karatasi. Na unapokusanya kwenye karatasi inabidi ifanyike ile data entry ya kuingiza, yani kuingiza zile taarifa katika kompyuta. Na sensa ya mwaka 2012 tuliskani zile yale madodoso yalikuwa yanaskaniwa ili tuweze kupata zile taarifa. Lakini kwa sababu ni ya kidigitali, ina maana karani taarifa yote atakayokusanya ilikuwa inaenda moja kwa moja kwenye seva, na ndio maana uchambuzi umekuwa wa haraka, matokeo yametoka kwa muda wa mwezi mmoja. Ndio maana tunapata matokeo ya awali. Na haya matokeo mengine yanahitaji uchambuzi wa kutosha. Ni kama tunavyojua sensa. Sensa ni nini? Sensa ni kukusanya taarifa, kuchambua na kusambaza. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza taarifa za kidemografia. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kusambaza matokeo haya ya mwanzo ya idadi ya watu. Haya mengine yanahitaji muda kuyachambua ili uweze kutoa zile taarifa.
Kwa tafsiri hiyo maana yake kwamba kutakuwa pia na kutangazwa kwa matokeo mengine tena baadaye baada ya hili tukio la tarehe 31.
Ndiyo, yatatangazwa mengine kwa sababu sasa hivi tunachukua kwa ujumla wake, lakini kuna matokeo ambayo yatatoka ya mpaka ile ngazi ya kitongoji kwamba wapo wangapi, lakini kwa sasa hivi hawezi kutoa mpaka katika ile ngazi ya kitongoji.
Ya kitongoji. Okay. Sawa, labda turudi kwa mkuu wa mkoa. Kubwa zaidi ni kwenye kutoa matokeo hayo ya mwanzo kama alivyosema mtakwimu. Na shughuli hii pengine itaambatana na vitu gani vingine ama matukio gani?
Shughuli hii itahusisha kupata jumbe mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu ambao nimesema wengi watashiriki. Tutapata jumbe mbalimbali zinazohusiana na mambo ya sensa, lakini pia matumizi ya sensa kwa taifa letu, matumizi ya haya matokeo ya sensa. Lakini tutakuwa na watumbuizaji ambao naamini Watanzania wanawapenda na Wanadodoma watawapenda. Kutakuwa na watu wa kutumbuiza kutoka vikundi vya asili vya mkoa wetu wa Dodoma na maeneo mengine ya Tanzania, watu kutoka Zanzibari watakuweko kuja kututumbuiza, watakuweko Mwanza na maeneo mengine kuonyesha ile sura ya utaifa. Lakini pia watakuweko ambao wanatakiwa kwa kila kundi. Kutakuwa na kwaya, kutakuwa na vijana wa Bongo Flava. Sasa nikiwataja saizi huenda watu mtapoteza ile ladha. Mimi niseme tu, hemu vijana njooni, muje msikie vijana maarufu, watu wakubwa ambao watashiriki, mnaowapenda, ambao Jumamosi mnaenda kukesha kwao.
Wasogee pale.
Sisi tunawaletea hapa hapa Dodoma waone live. Lakini wazee pia watapata zilipendwa, yaani kila kundi litapata burudani zake. Kwa hiyo kutakuwa na burudani za kila aina pale uwanjani. Lakini niwahakikishie ulinzi na usalama katika eneo lile. Watu watatoka nchi nzima, wananchi kuja kwa uwakilishi, lakini hapa Dodoma watatoka wilaya zote za mkoa wa Dodoma, na hapa mjini ndio wenyeji wenyewe waje kwa kujiamini, kwa sababu ulinzi umeimarishwa kwa kiasi cha kutosha. Tunategemea mahali pale pawe na utulivu, pawe salama, watu wote watakaa, watawekewa viti kila eneo. Tunaamini uwanja ule utajaa na hata chini pale kutawekwa viti, kwa kila mtu atakuwa na utulivu wa kukaa pale. Lakini kutakuwa na vitu vya kuongeza nguvu. Unajua Dodoma pana joto, pana nini, hautakosa vitu vya kuongezea nguvu ili unapotaka kushangilia ile idadi ya Watanzania huwa umekaa vizuri na nguvu za kutosha. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi pale uwanjani kwa kweli, ambayo naamini kila atakayekuja atafurahi. Huwa tunashuhudia zile shughuli za uhuru, za mashujaa, kunakuwa na matukio fulani yanawafurahisha Watanzania, tumeyaweka kwenye sensa. Mimi ninachotoa shime, wananchi waje, hawatajutia kukosa.
Na
Lakini fahari kubwa ambayo sisi tumepata na heshima hii Dodoma, kuja kusikia idadi ya Watanzania kutoka kwenye kinywa cha Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye tutakuwa tunamuona, hiyo heshima hiyo na sisi turudishe kwa heshima ambayo tumepewa. Wenzetu watasikia kwenye vyombo vya habari, watasoma magazetini ambao hawatafika.
Ambao hawatafika pale.
Sasa sisi tumepata, na nimesema tukio hili baada ya miaka 10 tena Hutabahatika kulipata mahali popote.
Na inawezekana hiyo miaka 10 isije kuzinduliwa Dodoma tena.
Haitakuwa hiyo neema tena, sijui ni neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia hata ikija Dodoma utakuwepo au utakuwa mahali pengine.
pengine. Naam.
Kwa hiyo kwa kweli hii heshima tuliyopewa tumeitendea haki kwa maandalizi, wana Dodoma pia waitendee haki kwa kushiriki.
Na kwa namna ambavyo unazungumza hapa, mimi najenga taswira ya namna ya uwanja wa Jamhuri, kwenye yale mageti, namna ambavyo ulivyozungumza ulinzi, yani navuta picha hiyo kwamba kutakuwaje pale.
Yaani ndo ni kama unajiona huko uwanjani pale.
Lakini nawaza kwamba uwanja unaweza usitoshe ule kwa mwitikio wa watu watakavyojitokeza, lakini umuhimu wa zoezi lenyewe ukiangalia tangu kabla tangu imeanza Januari, ni sensa ilikuwa inazungumzwa tu kwenye vinywa vya watu mpaka zoezi zima limekuja kuhitimishwa.
Tangu imeanza Januari.
Kila mtu ana hamu ya kutaka kusikia sasa kilichopatikana. Kuna utaratibu gani mwingine ambao mmeuandaa ili hata kama uwanja utakuwa umejaa, wananchi ambao watakuwa wamefika pale waweze kushuhudia?
Tutawekea vyombo vya kisasa kama hivi tunatumia hapa. Pale pale uwanjani, kila upande utakuwa na skrini kubwa ambayo wale watakaofika eneo lile wataweza kupata nafasi ya kuona. Kama umuoni mwenyewe basi utaona skrini ambayo katika eneo la uwanja. Lakini pale pale uwanjani tumejitahidi kufanya kila anayekuja apate mazingira sahihi na mazuri ya kushuhudia kinachoendelea. Kama nilivyosema, ile jukwaa lina nafasi zake. Pale unaambiwa watu 15,000 wangapi lazima wakae. Lakini pale pale uwanjani kuna sehemu ile ya uwanja ambayo inatumika kucheza, vitajazwa viti pale kama 10,000 ili watu wengine wakae.
Wakae.
Lakini pia kwenye zile barabara pia tutapunguza na sehemu ile tutaweka viti ili ipatikane tu sehemu ya kupita magari. Ndio maana naamini kila atakayekuja uwanjani atapata nafasi. Lakini niseme tu, mmekuwa mkisikia na mimi nimekuwa nikisikia watu wakisema upekee wa Rais Samia, watu wanaandika mitandaoni. Sasa mimi nikawa najiuliza sio anamaanisha nini, lakini nilipofika sensa nimeelewa vizuri upekee wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye shughuli ya sensa. Sensa ya mwaka huu imekuwa na upekee ambao haujawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Miaka yote katika historia tumekuwa tukihesabu watu, lakini kwa mara ya kwanza tumehesabu makazi. Huo ni upekee wa kwanza ambao tunasema Mheshimiwa Rais wetu kila anachokifanya anataka kuongeza thamani, yaani akiongezee ubora. Huo ni upekee wa kwanza. Lakini tumesikia kuwa miaka yote sensa huwa inafanyika kwa kuhesabu ile dodoso. Kwa hiyo unaona mtu anakaa anaandika anaandika, lakini mwaka huu unaona anatumia vidole tu vishikwambi pale, kazi inaenda haraka. Huo ni upekee mwingine wa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini upekee mwingine ni ambao tunazungumzia sasa, matokeo yanatoka ndani ya mwezi mmoja. Miaka iliyopita kwa historia inachukua miezi 3 na kuendelea ndio tunapokea matokeo ya sensa. Lakini huo upekee umefanya ndani ya mwezi mmoja tupate matokeo. Huo ni upekee wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika upande wa sensa ili kupata takwimu sahihi kwa haraka na zenye ubora kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Na ndio maana maandalizi hayo imepelekea pia upekee hata kwa idadi ya watu waliojitokeza kuhesabiwa. Nakumbuka tukiwa tunahesabu watu walikuwa wanawaita makarani, kitu ambacho hakikuzoeleka. Kwenye historia ya nyuma watu walikuwa wanakimbia, wengine hawataki kuhesabiwa, wana imani nyingi, lakini mwaka huu kila mtu alikuwa anatamani asipitwe na zoezi la kuhesabiwa, kwa sababu ameambiwa usipohesabiwa fungu lako kwenye bajeti litakuwa halipo.
Halipo.
Sasa ndugu zangu wana Dodoma na Watanzania wengine, kama tuliweza kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa, si fahari zaidi kujitokeza pia kusikia takwimu za hayo matokeo ambayo tulihamasika kutaka kuhesabiwa. Sisi tumepata bahati tujitokeze kwenda kuyasikiliza.
Na ni kweli kabisa kwamba hamasa ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa sana.
Hamasa ilikuwa kubwa sana
Na hata sisi wenyewe tulikuwa tukifika tu hapa tunaulizana vipi, umehesabiwa?
Tunatamani kuhesabiwa.
Bado.
Na mimi nilikuwa na watoto pale nyumbani, baadaye wakawa wamesafiri kabla ya karani akaja, nikawa nakumbushwa hakikisha unatuhesabu. Umeona? Hakikisha unatuhesabu. Tuzungumze na Mariam hapa, mtakwimu. Matokeo haya ambayo yanatarajiwa kutangazwa tarehe 31 yanamaanisha nini kwenye maisha ya watu?
الأمور جدا تعبانة، أين تتجه؟
Matokeo haya
ماكو فد تنظيم، ماكو فد خلينا نقول فد مؤسسة تستقبلك، وتعرف إنه الأجواء كانت
yanatuhabarisha kwamba tuko wangapi, na pia yanatusaidia kupanga mipango ya maendeleo.
Huwezi kupanga mipango ya maendeleo bila kujua takwimu.
المناطق السنية قلت لك أنا بدأت من قبل سقوط بغداد ودخول الأمريكان، بدأت الجوامع تكبر الجهاد الجهاد يا أخوة الإسلام، حتى يخلون بعض النساء تمسك السماعة وتصرخ من الصباح إلى الليل الجهاد الجهاد.
Ndio maana hata nyumbani kwako unatakiwa ujue idadi ya watu ili uweze kujua ni kiasi gani cha chakula ambacho utapika. Kwa hiyo matokeo haya ni kama vile Kwa hiyo tunaanzia takwimu za sensa kuanzia kwenye familia mpaka katika ngazi ya sasa ngazi ya taifa inayatumiaje?
هذه بعض الظروف هيئت. ثانيا التحول المناطقي إلى الجهاد كان هو متهيئ، يعني الوضع كله متهيئ. بعض الشباب كانوا متحركين يعني مهيئين نفسهم فقط يراد شنو يراد يكون هناك قيادة أو رأس لهذه العملية حتى ينخرطون في هذا العمل الجهادي.
Tumeandaa pia mwongozo wa usambazaji na matumizi ya takwimu. Katika huo mwongozo sasa ndio tumeainisha wadau
الجهاد لغرض الجهاد وليس الجهاد لغرض الدين.
لا الدين في ناس اكو ملتزمة متدينة، ولكن احنا يعني الصلاة موجودة، يعني كل احنا نصلي يعني كعراقيين أو كمسلمين، ولكن مو الجهاد أو الدين المتعصب، لا احنا كنا تعرف كلنا منفتحين وعايشين بمجتمع منفتح.
mbalimbali na matumizi yao kwamba wataitumia kwenye nini katika yale matokeo ya sensa ambayo yatatolewa, na pia tutafanya pia mafunzo na kusambaza zile taarifa katika ngazi mbalimbali ili waweze kuyatumia, kwa sababu hatuwezi kutumia pesa nyingi kukusanya zile taarifa alafu hayatumiki.
بس هي بدأت هاي المرحلة أنا أعتبرها ذريعة أو تستر لبعض الناس الذين استفادوا من هذه المرحلة بغطاء معين أو غطاء هم استفادوا من عنده.
Lazima tuhakikishe kwamba yale matokeo. Kwa hiyo katika wizara ndio inayotunga sera, lazima itumie yale matokeo katika kutunga
طبيعة نشاطاتكم أثناء فترة المقاومة، يعني ماذا كنت تفعل أنت بالضبط؟
هي كثيرة. أنا بالنسبة لي دربت أغلب شيء، يعني أغلب الأمور دربنا وعملنا يعني عمليات ضاربة ضد الأمريكان، مباغتة استباقية للعدو، منها المفخخات، سيارات مفخخة، منها الهاونات، منها القنص.
sera na pia kupanga mipango ya maendeleo na pia kufuatilia programu mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo haya matokeo yatatumiwa na watu wengi sana. Kuna wadau wa maendeleo. Wadau wa maendeleo nao na zenyewe zitakuwepo ili kujua kwamba wanapeleka wapi kama ni msaada.
متى تحول أبو بندر من ضابط عسكري إلى عنصر في تنظيمات إسلامية متشددة مثل تنظيم الجهاد في بلاد الرافدين؟
Bila kujua idadi ya watu huwezi kuwa na maendeleo yoyote, yaani huwezi kupeleka kitu chochote.
تعرف في المقابل هناك تنظيمات أصبحت شيعية، يعني بدأت التنظيمات الميليشيات الشيعية، وبدأ هذا سني هذا شيعي، بدأ الوتر الطائفية يشتغل يعني في الوضع العراقي.
Kwenye haya matokeo baada ya kutangazwa, pengine inawezekana kupatikana watu sehemu nyingine anatoka Dar es Salaam pia akayatazama kwa mfano wale labda walikuwa bize nafasi ya kufuatilia.
فبعد تفجير الإمامين في سامراء ظهرت الأمور على الصورة، يعني وضحت هذا عدوك وهذا صديقك، فأنت مجتمعك رفض هذا الوضع الطائفي، فبدأ التحرك كضباط أنه يكون هناك تنظيم، وبدأ التنظيم يأخذ مجراه، وبدأنا احنا ننتمي لهذا التنظيم فقط
Matokeo haya yatakuwepo kwenye tovuti za serikali ikiwemo na tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na tovuti ya mikoa zote, website zile. Kwa hiyo watakuwa wanaona, wanaangalia yale matokeo, na sio hayo, na matokeo mengine yote yatakayotoka yatakuwa kwenye tovuti za serikali.
مثل ما نقول لأهداف معينة خاصة بينا احنا يعني كضباط.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulizungumza kidogo kuhusiana tu na maandalizi kule kuhusu zile huduma za kijamii kwa wananchi ambao watafika pale.
وعند الحديث عن سجن بوكا طلب أبو بندر أن نوقف التصوير لحظات، وذكر لي أن أحد السجناء كان داعية شاب يدعى إبراهيم، تم اعتقاله بالفلوجة وسجن في نفس القسم اللي كان فيه أبو بندر آنذاك.
Ukagusia masuala ya watu kupata nguvu kidogo, maanake labda kama ni kunywa, kula. Vipi kwenye huduma nyingine kama za watu kujistiri kidogo, kujihifadhi, kwa maana ya kwenda kurekebisha tai kidogo kwa upande wa wanaume na wanawake, kwenda kujiweka vizuri zaidi, hilo mmelitazamaje?
هذا الشخص يطلق على نفسه.
Kwanza sisi swali ambalo tumezoea kuulizwa kwa sababu tunajua huduma hiyo ni ya muhimu na lazima inakuwepo kila mahali. Uwanja ule wa Jamhuri tayari wenyewe una huduma ambazo zinafika kama pande tatu. Kuna hizo huduma za makundi yote mawili, kwa maana wanawake na wanaume, lakini pamoja na huduma hizo zilizopo uwanjani, kutokana na idadi kubwa ya watu ambao tunawategemea, pia zitaongezewa nyingine ili kufanya mtu asitembee mwendo mrefu akitoka jukwaani pale ashuke akutane na hiyo huduma ajihudumie, basi aendelee na asipitwe na matukio kwa muda mrefu. Kwa hiyo yote hayo yamewekwa vizuri, lakini kingine kilichowekwa vizuri ni kuwafanya wananchi wafike uwanjani. Najua Dodoma yetu hii ina karibu ukubwa wa square kilomita 41,000. Tunategemea uwakilishi kutoka kila wilaya, kuna wilaya 7 na halmashauri 8. Tunategemea uwakilishi wa wanadodoma kutoka kila mahali. Kwa hiyo kutakuwa na huduma ya usafiri watu kutoka hayo maeneo mbalimbali, wale ambao wana utayari kuja basi waje ili waifaharishe siku hiyo ipate fahari yake kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo kila mtu asiwe na wasiwasi, mradi ajiandikishe kwa mtendaji wake wa kata, wa kijiji, kwa mimi nipo kwenye orodha na siku hiyo nitahudhuria, basi tutapelekewa usafiri unaoendana na idadi yao.
Kwa kumbe kuna kuhitaji kujiandikisha.
Sasa wewe hapo umetoka kuambiwa sensa mipango hadi ujue idadi. Sasa tusipopeleka mabasi 50 kumbe watu wanataka mabasi 70. Wengine wakakosa usafiri.
Wakakosa ya.
Kwa wananchi ambao wanatoka wilayani sasa.
Wale wa wilayani.
Hao hapa mjini wao wanakuja kwa usafiri wao.
Wakata za mbali mjini ndio Mfano kata ya Madukani.
Pana umbali.
Sasa Madukani anataka kupeleka usafiri kwenda Jamhuri.
Au
Jirani pale.
Au Majengo. Kwa hiyo kuna kata ambazo ziko mbali zaidi, wale pia watatafutiwa namna ya kuwafikisha uwanjani. Sababu tungetamani kila Mtanzania wa Dodoma aliye tayari kusikiliza matokeo apate fursa hiyo, sababu imekuja nyumbani
kabisa.
Sawa, mtazamaji wa Dodoma TV, lakini wewe ambaye unatusikiliza kupitia Dodoma FM Radio, unayo nafasi ya kuweza kutuandikia hapa ujumbe mfupi wa maandishi katika nambari ya 0710666984, lakini vile vile 0742606093. Tuandikie hapo ujumbe wako na sisi tutausoma hapa kama ambavyo utakuwa umetuandikia. Mkuu wa mkoa, hongera kwa mkoa kuchaguliwa kutangaza matokeo ya sensa ya watu na makazi. Anasema ila mimi nyumba yangu haijawekewa namba. Sasa sijui tuko wangapi kama mimi sijawekewa namba kwenye nyumba yangu. Anaitwa Peter Mkanya, huyu anatokea Miuji kule. Haya, tunakushukuru sana ndugu yetu kutoka huko Miuji. Na hivi imetokea kuna baadhi ya nyumba hazijapata zile namba.
Hiyo ya kuweka namba ya anwani za makazi, nadhani ndio hiyo wanasema.
Yeah.
Ni kweli kuna nyumba ambazo zilikuwa hazijawekwa namba ya anwani za makazi, lakini sensa ilikuwa inahakiki kwamba ni nyumba zipi, kwa sababu ilipita kwenye kaya, alafu kulikuwa kuna dodoso la majengo ambalo limepita kwenye, ambalo lilikuwa linahusu jengo zima. Kwa hiyo sensa ilikuwa inahakiki, kwa sababu anwani za makazi, zoezi la anwani za makazi ilikuwa kabla ya sensa. Kwa hiyo sensa iliweka swali la kuhakiki kwamba kweli zile kaya zina anwani za makazi. Na kaya kama unavyojua, kaya ni watu wanaoishi pamoja na kula pamoja. Ina maana kwamba nyumba moja inaweza ikawa na kaya tano, zile nyumba za kupanga zinaweza zikawa na kaya tano.
Aha.
Kwa hiyo sensa ilikuwa inahakiki kwamba zile kaya zinakaa kwenye jengo ambalo lina anwani za makazi. Lakini pia dodoso la majengo lilikuwa linaangalia lile jengo kwa ujumla kama nalo lina anwani za makazi. Ina maana baada ya uchambuzi sasa tutaweza kubaini ni nyumba ngapi ambazo hazina namba ya anwani za makazi.
Sawa, naendelea kusoma ujumbe kutoka maili 2, anaitwa Mr. Festo, anasema namuuliza mkuu wa mkoa, kutangazwa kwa matokeo yataletaje idadi mpya kwa watu, wakati hata kabla ya sensa watu tulikuwa tunajua idadi ya Watanzania kwa makadirio, na maana ya sensa ni makadirio kwa ajili yasipohesabiwa ni moja, hesabu itakayotolewa inakuwa sio timilifu. Haya, nasema hata kabla ya sensa tulikuwa tunajua idadi ya Watanzania kwa makadirio.
Kwa makadirio.
Sasa hiyo sensa italetaje idadi kamili ya watu?
Inapokuwa sensa inatoa matokeo, ndio yanakuwa matokeo tunaanza kuyatumia. 2012 sensa ilitoa matokeo. Kutoka pale wanaangalia, mfano mkoa wa Dodoma, ongezeko la watu kutoka sensa ya mwisho mpaka sasa imekuwa ni asilimia ngapi? Kwa hiyo inachukuliwa kama maoteo ya kufanya makadirio ya kila mwaka ya kujua idadi ya watu. Kwa hiyo sisi kwa Dodoma maoteo yetu yalikuwa ni asilimia 2.4. Kwa kila mwaka ukiisha, nasema kutoka mwaka huu kama tuliongezeka tena asilimia 2.4, kama tuliongezeka asilimia 2.4 tuko wangapi?
Wangapi?
Na mfano sasa hivi mwaka huu Dodoma tunajikadiria sisi kutokana na maoteo, huenda tukawa tunajifikiri tuko 2,814,000 makadirio kutokana na maoteo ya mwaka 2012. Lakini tukija kuhesabiana hivi ndio tunapata uhalisia mwingine sasa mpya ambao tuna shauku sana ya kuyasikia tarehe 31 kwa hivi haya maoteo tunayokadiria ndio sahihi, na tunafahamu Dodoma jinsi ambavyo kumekuwa na ugeni mwingi na ongezeko kubwa la watu kutokana na kuhamishiwa makao makuu. Kwa hiyo tuna shauku sana sasa ya kwenda kupata hii taarifa ya sensa, lakini yale makadirio huwa yanatokana na ile hesabu ya mwaka husika. Ndio maana unapofika matokeo ya kutangaza ya sensa tunakuwa na shauku ya kusema hebu sasa tuone ule unaoendana na uhalisia ambao yamefanyika halisi.
Uhalisia.
Na hapo nirejee pia kwa Mariam hapa. Ukiangalia sensa ya mwaka 2012 kuna baadhi ya makundi ambayo yamekuwa yakizungumza Mara kadhaa kwamba sisi idadi yetu ni tofauti na inavyotajwa kwenye sensa, ikiwemo kundi la watu wenye ulemavu. Na mwaka huu sensa hii imefanyika kidijitali, lakini kabla ya hapo kumekuwa na michakato, kumekuwa na zile kamati za watu wenye ulemavu ambazo ziliwekwa kwenye kamati za mkoa za kuelekea sensa na kadhalika na kadhalika. Hebu wahakikishie kwamba sasa hivi matokeo ya mwaka huu wa 2022 hakutokuwa na hayo malalamiko tena kwamba sisi jamani, idadi ya watu wenye ulemavu inaonekana ni hii, lakini hii ni sio uhalisia, huku mtaani tuko wengi zaidi. Karibu.
Asante sana. Ni kwamba katika kuanzia maandalizi ya sensa tumeshirikisha vyama vya watu wenye ulemavu, na yale maswali sio ya kwetu, yale maswali ni ya kwao wao wenyewe, japokuwa yanatumika kimataifa, lakini vyama vya watu wenye ulemavu waliyapitia, na tumehakikisha kwamba wanashiriki katika ngazi zote za mafunzo ya taifa. Tulikuwa na watu wenye ulemavu, mafunzo ya mkoa tulikuwa na watu wenye ulemavu, na mafunzo ya wilaya. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu tunapata idadi yao kamili, na wao wanatusaidia sasa kuibua, kwa sababu wanafahamiana kwamba kuna kaya ambazo ziko mahali fulani zina watu wenye ulemavu. Na pamoja na hayo, makamisa wa sensa tuwashukuru sana kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar, wamefanya uhamasishaji mkubwa sana ili wale watu wenye ulemavu wasifichwe kwenye kaya, kwa sababu kuna tabia ya kuficha. Labda mwaka 2012 waliwaficha, lakini sasa hivi kutokana na uhamasishaji uliofanyika, ina maana tunaweza kuhesabu. Kwa hiyo idadi itakuwa iko vizuri.
Sawa, na swali hili pia nalielekeza kwa mkuu wa mkoa uwanjani pale, katika hawa watu kwenye haya makundi, kundi la watu wenye ulemavu na wazee, mmewatazamaje wakifika pale katika kushuhudia tukio zima?
Kama ambavyo nimesema kwa makundi yote ya tunategemea yapo uwanjani, kwa kila kundi limewekewa maandalizi kutokana na mahitaji yao. Kwa hiyo wazee watakuwa na mahali maalum pa kukaa na walemavu watakuwa na mahali maalum pa kukaa. Na sisi tunatamani kila wilaya, kila nani, yani wawe na eneo lao ili wajitambulishe kuwa sisi tumekuja kwa sababu tuna shauku ya matokeo yanayotuhusu yale ya sensa. Kwa hiyo tunakaribisha walemavu, tunakaribisha wazee na watu wote watakuwa na mahali sahihi ambapo watakaa kwa utulivu.
Kwa watu ambao wanatazama hii fursa ya Dodoma kuwa sehemu ambayo itatangazwa matokeo haya ya mwanzo, kuna watu wakisikia tu hivyo wanaanza kuwaza biashara. Pale naweza nikafanya kitu gani? Pale naweza nikafanya kitu gani kujipatia kipato? Kuna utaratibu gani kwa watu ambao watahitaji kufanya biashara zao pale, ikiwemo katika huduma za msingi kama chakula, vinywaji na kadhalika?
Kuna kama kawaida tunasema kama hizo huwa ni fursa, na mfanyabiashara kwa kweli ambaye anajua kuona fursa sasa hivi anawaza hivi, nikisikia watu 30,000 watakuwa pale, wangapi watakula wali wangu, wangapi watanunua maji, wangapi watanunua karanga zangu. Kwa hiyo kwa kweli ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa Dodoma na hasa wafanyabiashara siku hiyo kuitumia kufanya biashara. Na mimi nitoe wito, kila mtu atapata fursa hiyo, mradi uje ujiandikishe mapema. Iko kamati ambayo inahusika pia na hizo huduma mbalimbali ambayo tunawaambia pia wasajili wale ambao wako tayari kufanya biashara, lakini tunachotaka tu biashara zao zisiathiri shauku ya watu kusikiliza matokeo uwanjani.
Labda
chakula kitafanyika nje ya uwanja, lakini vitu kama karanga, maji huwa wanapita pita nayo wakati ule. Lakini vitu kama chakula tungependa vifanyike baada ya shughuli yenyewe.
Okay. Nilikuwa natamani kuuliza hilo kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia
ni asubuhi. Kwa hiyo tunategemea kila mtu atakuwa hamna hata hitaji sasa kula uwanjani, lakini kama nilivyosema kutakuwa na vitu vya kuongeza nguvu. Mtu akipata soda, ile sukari inaongezeka, tunaamini hakutakuwa na njaa ya huo muda mfupi wa kumfanya mtu ashindwe kustahimili.
Wananchi wanatakiwa kuanza kuingia uwanjani saa ngapi?
Saa 12 asubuhi. Saa 12 asubuhi waanze kuingia, tutaanza kuburudika pale kwa mambo mbalimbali, lakini ni vizuri sana tukakaa sisi mapema wanapoanza kuingia viongozi wetu, nimewataja kwa orodha yao ni wengi, wakute sisi tayari tuna hamasa ya kuwasubiri, na Wanadodoma tuwaambie tuko tayari kuwapokea na kuwasikiliza. Kwa sisi kama wenyeji tuwahi kufika uwanjani. Saa 12 kila mtu ameingia pale, Tumekaa kwa utulivu, tunangoja viongozi wetu waje.
Asante sana. Sisi tunawashukuru sana kwa kuja hapa. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, naamini siku ya leo itafungua siku zingine nyingi za wewe kutembelea hapa bila shaka. Mariam pia mtakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, tunakushukuru sana na karibu tena wakati mwingine. Nitoe nafasi ya kuhitimisha mtakwimu hapa, chochote muhimu ambacho ulitamani Watanzania wakifahamu kuhusiana na sensa, hususan tukielekea katika uzinduzi wa matokeo ya mwanzo ambacho pengine hatuja kuuliza na unatamani watu wakifahamu. Karibu.
Asante sana. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni kuzalisha takwimu. Mimi naomba wananchi wa Tanzania watumie zile takwimu, kwa sababu kama takwimu za sensa wazitumie, na ni takwimu ambazo zimechukua watu wengi sana. Ni tofauti na tafiti ambazo tunazifanya ambazo tunachukua sampuli tu, lakini sensa imechukua watu wengi. Kwa hiyo mimi natoa wito na hayo matokeo yatazinduliwa. Kwa hiyo tutazindua ripoti mbili, ripoti ya matokeo na pia ile mwongozo wa matumizi, usambazaji na matumizi ya takwimu. Ni kwa ajili ya kutumia na sio kuweka kwenye makabati. Kwa hiyo tujitahidi, kuna wanafunzi ambao wanaandika hizi dissertation waweze kuja Ofisi ya Taifa ya Takwimu, watapata ile dataset ambayo sasa watafanya uchambuzi wenyewe, wataweza kuandika research nzuri sana kutokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi.
Asante. Mkuu wa mkoa, karibu.
Mimi niwaambie wana Dodoma, heshima tuliyoipata ni ya pekee. Na mimi nimekuwa nikiwaambia Dodoma ni fahari ya Watanzania. Hebu tujitokeze kwa wingi, tuje tuifaharishe Dodoma, tumpe heshima rais wetu ambaye ameamua kutupa heshima yeye. Tunasema heshima rudishwa kwa heshima. Tujitokeze kwa wingi, asikosekane mtu. Ni vyema siku hiyo tujae na waseme hakika Dodoma tulipeleka mahali sahihi zoezi la kutangaza sensa. Kwa hiyo nitoe heshima, tujitokeze. Karibuni sana, na taendelea kujifunza kwa Kigogo kuwakaribisha wana Dodoma, lakini kwa leo niseme nategemea hamtatuangusha.
Sisi kwetu hapa tunasema chilihamunga, ikiwa na maana kwamba tuko pamoja.
Ikiwa namaanisha tuko pamoja.
Okay, Chilihamunga. Asante sana.
Asante sana mtazamaji, tumekuwa na mazungumzo na Mariam Kitembe, huyu ni mtakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, lakini vile vile tumekuwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ambaye tumekuwa na mazungumzo naye hapa kuelekea uzinduzi wa matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ambayo unatarajiwa kufanyika hapa Dodoma tarehe 31 ya mwezi huu wa 10, huku mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana na tunawatakia kila la heri.
Asante, na sisi tuwashukuru na kuwapongeza kwa kutupa nafasi hii. Hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Asante.
Asante. Mtazamaji, tumefika tamati kwa siku hii ya leo.